Karibu, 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 karibu tena kwenye TV station yetu au kwenye United TV station yetu. Au nikienda kwa Kiswahili wanasema Umoja TV station yetu. Kwa siku ya leo nakuja na kipindi cha GKK, jifunze kutoka kwangu, sio kwangu, bali jifunze kutoka kwenye TV station hii, na ndio maana ya TV station hii ikaitwa Umoja au United. Ni kusema kwamba kuna kipindi cha nyuma nikaa napita pita zangu tu, kuna mshikaji mmoja akaniita, au niseme nisende mbali, kiongozi wa Acha Maneno Group ambayo unamuona hapo kwenye picha. Nilikuta nalalamika sana tu, hivi gari langu linakunywa mafuta sana, nikitembea masaa kama karibia kama masaa mawili, nikiweka full tanki masaa matatu tenki inakuwa imeisha kabisa. No, hususani sana nikiwasha AC kwenye gari eti nipate kahewa kazuri hivi, inakuwa namaliza mafuta kwa haraka. Basi mimi nikaa nafikiri kasema, AC imalize mafuta. Gari ikimbie masaa mawili au matatu, niseme matatu, full tank imeisha. Gari kawaida nakimbia masaa 4 kupanda kwa full tank. Na ukiona gari yako inakimbia masaa 3 kushuka au masaa 3.5 kushuka, ikufika masaa 4 au masaa 4 nafika ishakuwa ni yani mileage 10 zimebaki kwenye gesi, basi ujue hilo gari lako lina tatizo. Sasa tushangae, gari hilo ndo linakuingizia pesa kampuni, gari hilo ndo linakupeleka hapo hapo unapotafuta pesa, gari hilo linakupeleka sokoni, linakupeleka popote pale unapokwenda. Iweje unashindwa kulitengenezesha? Basi haya yakawa ni maswali yangu mimi nakaa najiuliza, sikumuuliza yeye, usije ukanistaki. Basi niseme tu kwamba kwa leo nakuja na kipindi cha GKK, jifunze kutoka kwa TV station hii, au niseme tu nimalizie kutoka kwangu. Ni kwamba kuna vitu ambavyo uwaga vinasaidia kuosha njia ya mafuta au kuosha mpira wa mafuta. Kwa maana, ngoja nikuweke wazi, gari lako huwa lina filter ndani. Kuna filter upande wa oil, na hivyo hivyo kuna filter inayosafisha yale mafuta yanayokwenda ndani kwenye gari lako. Kwa maana mabomba ya mafuta yanakuwaga chini ya udongo. Kwa hiyo sijui yanakuja na mauchafu, sijui yanakuja na makutu ya yale mapipa, sijui. Kwa hiyo anayejua ni yule mzungu aliyeyaweka mle ndani na akaweka filter hivyo hivyo kwenye gari. Sasa ile filter ndio inakuwa inasafisha au inazuia yale mauchafu ambayo yanakuja na mafuta. Pale unapopakiza mafuta yanakwenda moja kwa moja, yanapita njia ambayo iko ile filter. Ile filter inabaki na inachuja yale mafuta, inabaki na uchafu wote pale. Baadaye mafuta mle ndani yanaenda yako laini sana, yani masafi sana. Sasa uniulize au ujiulize, ushaweka mafuta mara ngapi? Na unajua ni mauchafu mangapi yameshaganda kule kwenye filter? Utayasafishaje? Kwa hiyo kwa leo ndo nakuja na hicho chombo cha kusafisha au ako kaduda, au niseme sijui kuna mafuta mengine ya kusafisha hiyo filter au ya kusafisha njia ambayo mafuta yanapitia. Kwa maana ile filter kama ishajaa, ishakuwa na mauchafu mengi, yale mafuta yanakuwa yanapita kwa taabu. Kwenye gari yako utajaza, kama ulikuwa unajaza na galoni 21 au 20 ndio full tank yako inajaa. Kwa sasa hivi unakuwa unapakiza 15, gari inajaa. Gari yangu ishakuwa sawa bwana, inakuwa inajaa, jaa tena na pesa nyingi. Hapana, sio kwamba ijaa na pesa nyingi. Unaona? Ile filter kule imeshajaa, yani ishachafuka. Mauchafu yashakuwa ni mengi sasa. Hapa nakuja kuonesha kitu ambacho kitawake na kwenda kusafisha ile filter. Na hichi kitu unakitumia mara moja kwa wiki. Sio kila siku, hapana. Unaweza ukatumia mara mbili kwa wiki, lakini sio siku zinafuatana. Unaitumia mara mbili kwa wiki, lakini kawaida ni mara moja kwa wiki. Ukitumia siku ya kwanza, kumbuka kuitumia tena siku ya pili, hadi pale utaona kwamba gari langu kwa sasa hivi linakuwa linafanya nini, galoni zile zinakuwa zinapanda, kwa sababu kawaida ya gari kama hizi kubwa SUV zinakuwa na zinapakiza mafuta hadi galoni 21. Na kuna kawaida hizi gari ndogo hizi zenyewe zinapakiza mafuta hadi galoni 15, zingine zinafika hata 20.
Sasa unajikuta gari yako inakuwa nafikisha galoni 10 tu na ilikuwa iko empty. Galoni 10 tu gari imejaa. Na ukitembea nayo masaa 3 mafuta imeisha. Kwa gari ndogo ikijaa full tank inakimbia masaa 6, yani 5 kwa 6. Na kwa gari kubwa ikiwa iko full tank inakimbia masaa 4 kupanda. Sasa gari yako ikiwa inaanza kukimbia masaa 4 kushusha, gari yako ndogo inakimbia masaa 4 au 5 kushusha au 4 tu, ujua hapo tayari kushakuwa kuna uchafu kule kwenye nini? Kwenye tenki la mafuta. Kwa hiyo nakuja kuonesha hichi kidude hichi. Picha yake nitaweka hapo. Hichi kidude kinaitwa Fuel Injector Cleaner. Haka kadude haka kanapatikana sehemu zote zile, kama jinsi unavyokaona mdomo wake ni mrefu ambao unakuwa kama vile ule mdomo wa pampu. Basi haka kadude kanapatikana gas station, keko AutoZone, keko sehemu yote ile ya magari unakapata. Ni kama $3 kwa $5 kulingana na uwezo wako. Lakini pale unapotaka vya machipu pale ndio unapokuwa unaharibu gari yako. Kwa maana ukinunua ya $5 kama ni ya $6 au umpi mtu mwingine, unanunua kwa ajili ya faida ya gari yako, sio faida ya gari ya mtu mwingine. Kwa ukienda kununua ya $3 ujue kwa nini wanatofautisha mabei. Labda ile isha expire na ile ya $6 bado iko ya mpya au bado iko ngumu, kwa sababu kila kitu kina tariki. Basi aka kadude ukikanunua, kumbuka ni mara moja kwa wiki. Ukinunua aka kadude, unaweka aka kadude au unapakiza haya mafuta kabla ya wewe kupakiza gesi. Kukatumikisha ni rahisi tu, unakashusha, unakashindilia kwa chini kabisa unavyofungua kopo la dawa, baadaye unakafungua hapa kwa juu. Hapa kwa juu kuna kadude hapa ambako unakakokota hivi, basi haka kanakuwa kanafunguka. Akakifunguka huu mdomo wake ndio unapakiza pale kwenye ambako unapakizia mafuta wewe ya gesi. Pale kwa unapakizia gesi itaingia, ikimalizika unatoa unatupa tu, kama utakuwa ushakariri ile jina au utakuwa ushakaona unatupa. Baadaye sasa ndio unapakiza gesi. Sasa aka kadude gisi unapakiza gesi kenyewe ndo kanakutaniwa kule mbele, kanafanya nini? Kaenda nasafisha yale mauchafu, lakini akataweza kwa wiki kwa mara moja, hapana. Akataweza kwa mara moja, kwa sababu kenyewe wewe ukipakiza mafuta ya $20 ni garoni karibia 4 au 5 kupanda. Sasa uniambie garoni 4 au 5 kupanda, haka ni garoni ngapi? Kwa hiyo haka akatoweza chochote, lakini ukiweka yeye, ukikaweka haka kwa mara ya kwanza au kanakutaniwa, ile zile garoni 4 5 6 zinakuja kumsukuma kana kwa kanaenda kule. Baada ya wiki au mara au ukipakiza kama hivi leo, unapitisha siku 2 3, unapakiza tena kengine, kanakuja tena kusaidia yule aliyekutaniwa mule pale alipoishia, inazidi kusafisha mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo ukitumia hii kwa muda wa wiki 2 wiki 3, unajikuta tayari itakuwa ishafika mpaka kule kwenye filter na kusafisha ile filter yako, na unaona hapo hapo mafuta yako yanakuwa yanaenda kwa usalama, au niseme yanakuwa yanaenda kwa utaratibu kama jinsi ulivyokuwa unaizoea gari lako. Basi kama utakuwa na maswali mengine, kuna namba hapo chini, nipigie simu, nitakuelewesha na nitakuelekeza jinsi gani ya kukatumia. Jina lake hilo hapo, na au jinsi unavyoona tu, ukienda gas station yoyote ile utaona hii picha tu kama jinsi kalivyo, na utaijua ndo ile ambayo mshikaji kasema hiyo. Basi sijaishia hapa. Huyu hapa ndo kama vile mkubwa kwa huyu, ijapokuwa siku zote warefu hawakosagi ulimwenguni, lakini wafupi nao ni wakubwa. Ukijiona uko mrefu tu kwamba ndio uko mkubwa hivyo hivyo, hamna, hata uwe na ndevu ni wewe ni mtoto tu. Kwa hiyo kuna huyu hapa, ukisoma hapo inasema mpaka galoni 21, au itafute utapata maelezo vizuri. Hii inasema treats up to 21 gallons. Hii hapa najua ndio ile inanunua $6 au $5 kupanda. Hii hapa Inatumikishwa kwa gari ambazo ziko na mileage 100 kupanda. Gari ambazo zina mileage 100 kupanda, au niseme 100,000 kupanda. Si tunazoea kuita 100 kwa sababu ni zile herufi tatu za mbele ndio tunahesabia. Sasa hii inasaidia kusafisha ile njia ya gesi, na pia inasaidia kwa hizo gari ambazo zishakuwa kubwa kwa mileage. Unaweza ukatumia hii, iko sawa, iko sawa, haitosumbua. Lakini hii ipo kwa ajili ya mileage, kwa maana ukifungua au ukinunua, ukiona hapo wanaandika high mileage, basi hiyo high mileage inamaanisha ni mileage nyingi kama jinsi unavyojua. Kwa hiyo nunua na hii itakusaidia, bali sijasema uzitumie zote mbili kwa pamoja. Moja baada ya nyingine. Ukinunua hii wiki hii, nunua hii wiki itakayokuja. Kwa maana sijui matumizi, sijawahi kuzitumia zote mbili, hapana. Eti niweke na hii, hii ikimalizika kisha naweka na huyu, baadaye sasa ndo naweka na gesi. Sijakwambia hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuweka vitu vya haraka haraka, siku zote haraka haraka ina hasara na hainaga baraka. Kwa hiyo niseme tu asante kwa muda wako, ila nilitaka kuonesha kitu kama hichi, na hii ndo maana ya kipindi cha Jifunze Kutoka Kwangu au JKK. Kwa tuzidi kusapotiana kwa kila kitu kinachoendelea kwenye TV station yetu hii ya United TV Station au Umoja TV Station, kwa maana bila wewe haitofika popote pale. Ijapokuwa hata nitafanya mangapi lakini au nitasema mangapi, ila sitokuja kubadilisha kama usipojibadilisha mwenyewe. Kwa maana hata kwenye Biblia wanasema jilinde nami nitakulinda. Ujilinde kwanza wewe mwenyewe, baadaye na mimi ndo nitakusaidia. Kama huna amani kwenye moyo wako, sina uwezo wa kukupa amani. Jipe kwanza mwenyewe, baadaye na mimi ndo nakuja kukusaidia. Kwa hiyo niseme tu shukrani za dhati, na tukutane siku nyingine tena au kwenye kipindi kingine. Na ukiwa na swali yoyote kama jinsi nilivyosema, wacha komenti yako hapo chini, na ikiwa kwamba kweli imekusaidia, usiwe mnafiki wa kutoa shukrani, na kama haijakusaidia usiwe mnafiki wa kwenda naongea haikunisaidia. Amna, niambie ukweli tu. Kwa maana kwa sababu ya nini nisizidi kuzitambaza au nisizidi kuzisambaza na kati huko haikusaidia gari yako, no, au imeharibu gari yako. Ila usiweke hii ndio sababu ya kuharibu gari yako. Ujue kwamba gari yako imekutana tu imeharibika. Basi niseme asante tena na tukutane kwenye kipindi kingine.